Oye! Samia oye! Ilala oye! Zungu oye! Kisutu oye! Asante sana. Hamasa oye! Asante sana. Nashukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuniteua kuwa mgombea wa nafasi ya udiwani kata yetu ya Kisutu. Tatu, nashukuru familia yangu kwa maombi yao na kunipa ushirikiano kubwa, hasa kwa mke wangu mpenda sana. Ndugu zangu wana Kisutu, naomba nieleze nia yangu ya dhati kuomba nafasi hii ya udiwani ya kata ya Kisutu. Lengo langu kubwa kwenu ni maendeleo ya kata letu la Kisutu. Lakini pia nitashirikiana na mbunge wetu Mheshimiwa Azzan Zungu kwa karibu sana ili kuleta maendeleo katika kata letu ya Kisutu. Kisutu oye! Na pia nitashirikiana kwa karibu sana na uongozi wa chama na serikali ili kuwa karibu zaidi na wananchi ili tuweze tutatoe changamoto zitakazotokeza. Pia nitahakikisha kwenye kata yetu ya Kisutu mikopo ya 10% inayotolewa na halmashauri inawafikia walengwa. Walengwa hawa ni 4% ni wanawake, 4% ni vijana, 2% ni walemavu. Pia nitashirikia na mheshimiwa bunge wetu kuleta maendeleo na kuboresha soko letu la Kisutu. Wakina mama oye! Mheshimiwa Zungu, nashukuru wewe umeshatatua jambo moja ya wagambo ambao wanakuja kusumbua. Nashukuru sana kwa hilo. Tuna kero kubwa katika kata letu ni takataka. Mkinipa nafasi ya udiwani, nitasimamia kutatua tatizo hili na nitakutana na viongozi wa Wajesa tuweze kuyatatua matatizo yote yanayohusia na uzoaji wa takataka. Peke yangu siwezi. Naomba ushirikiano ili tujenge kwa pamoja. Kisutu ni yetu sote. Kwa mwisho, Mheshimiwa Zungu, wewe ulitumia lugha ya Kiingereza na mimi kwa nini sibaki? Mimi pia kidogo nitumie hilo. Let's raise Kisutu's potential together with integrity. Kwa hiyo, kwa heshima na taadhima, niombe hadhara hii ikifika tarehe 29 mwezi wa 10, tujitoke kwa wingi asubuhi mapema, tuende tukaitie tiki kwa Mama Samia, kwa Mheshimiwa Zungu, kwa mimi kijana wenu Bhojani, na vile vile madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Wana Kisutu mmeniamini, na mara zote imani huzaa imani. Niahidi kwenu kwamba nitakuwa mwepesi kwenu katika jambo hili na mengine, ili mradi katika nia thabiti ya kujenga na kuimarisha chama chetu cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mbunge alivyozungumza hapa, Kisutu hakuna maneno mengi sana. Kisutu ni kata ambayo kero zake ni chache sana. Uweze kuzungumzia Kisutu ukifananisha na Msongola, Bonyokwa ama Liwiti
Kabisa baba.
kwa nature ya kata yenyewe. Ni kata ambayo miundombinu ya barabara ya lami ilikuwepo, lakini endelea kujengwa. Kwa hiyo shida za Kisutu hazifanani na shida za maeneo mengine, lakini kama kawaida kwenye mafanikio hakukosi changamoto, na ndio maana Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake tunakuja na mambo ambayo tunaweza tukayafanya katika kila kata inayohusika nayo.